Kwa majina naitwa Charles Liuba Malangwa, ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Chama cha Wafugaji. Ni kweli kabisa kwamba tarehe 8 tulifanya uchaguzi ukumbi wa Jakaya hapa Dodoma, na yako mambo mengi ambayo yalijitokeza yanahitaji ufafanuzi, na hii ni sehemu ya taarifa hiyo kwamba napenda kuwajulisha kuwa Tume Huru ya Uchaguzi ya Chama cha Wafugaji kupitia kikao chake kilichoketi tarehe 16 Aprili 2020 2024 cha kujadili na kutoa maamuzi juu ya malalamiko na rufaa mbalimbali za wanachama zilizokuwa zimewasilishwa na wagombea kutoka kwenye ngazi za wilaya, kanda na uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 8 Aprili katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Chini ya kifungu cha 45 na 46 na 48 za kanuni za uchaguzi wa chama, tume imefikia uamuzi wa mwisho wa kubatilisha na kufuta matokeo yote ya kitaifa, kanda za kusini na kanda ya kati. Kwamba katika kikao ambacho tumekaa tumepitia rufaa na malalamiko ya watu waliokuwa wanagombea kwa ngazi mbalimbali. Wako waliokuwa wamegombea kwenye ngazi za wilaya na wenyewe walikuwa na malalamiko. Mfano kama Kongwa tulifuta uchaguzi wao, wamefanya tarehe 15 mwezi huu wa Aprili. Sasa na kwa haya tunayozungumza sasa hivi, tunapenda kuwatangazia wanachama wetu tumefikia uamuzi wa kufuta uchaguzi wa kitaifa kwa sababu ulikuwa na kasoro nyingi. Mojawapo ya kasoro ambazo zilijitokeza ni kufichwa kwa daftari la wapiga kura.
Kweli kuna barua ambayo imezua taharuki kubwa sana mtandaoni, lakini na mimi niongezee kwa kusema na kuambia wafugaji wote nchini waendelee na majukumu yao kama kawaida. Sisi chama na viongozi tuliopewa razamana na wafugaji wote wa nchi hii tuko vizuri kabisa, na kama mlivyoona hapa leo tuna kamati tendaji. Chama hiki kipo kwa ajili ya maslahi mapana ya wafugaji na si wanaharakati wanaoandika mitandaoni. Na kwanza ni waonye wale wote ambao wanaandika andika mitandaoni. Sisi baada ya uchaguzi kukamilika tarehe 8, wafugaji wote walirejea majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli, na sisi tumewaahidi kwamba tutafanya kazi. Sasa kwa sababu tumepewa majukumu, hatutaki mambo mengine yanayoendelea. Kama aliyegombea amekosa nafasi, arudi akafanya kazi zingine. Na hata mwalimu alisema ukiona mtu anang'ang'ania kwenda Ikulu kwa gharama yote ile, mtu huyu ni hatari sana. Watu wametumia pesa nyingi. Kuna baadhi ya wagombea walikuwa wanahonga mpaka 150,000. Lakini wafugaji wakashtuka, hivi tunapewa 150,000 ili iweje? Hereni irudi. Sasa uchaguzi umeshakwisha. Sisi tuendelee kuchapa kazi na nyinyi mtupe ushirikiano na nyinyi. Sisi upande wa wafugaji hawana migogoro. Migogoro iko kwa hawa ambao hawana ng'ombe. Na kwenye chama chetu hiki kama unavyojua msafara wa mamba hawakosi kenge. Kuna watu walijichomeka humu. Sisi sasa ni uongozi wa awamu ya 4. Wengine waliopita waliingiza kwenye chama watu ambao sio wafugaji, na ndio maana wanashindia kwenye mitandao. Kwanza mfugaji gani anakuwa na simu kubwa na namna hii? Wafugaji wengi wana simu za tochi. Lakini wengine wamebaki mjini humu wamepanga majumba, kazi yao ni kuandika andika. Kwa hiyo hawa tutashughulika nao, na bahati nzuri mwanasheria yuko hapa. Sasa wanajaribu kutubipu. Sisi sio wakubipiwa. Sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wafugaji. Kwa upande wale wanaoandika maneno kuhusu wakubwa, haya ni ya kwao wakubwa wote kule watashughulika nao kule kule. Kwa sababu sisi wafugaji tunamiliki simu za tochi. Masuala ya kimitandao hii, lakini wafugaji wanahangaika na mifugo yao. Hawa wanaandika ni wahuni. Halafu mtu uchaguzi umeshakwisha unapiga kelele za nini? Watu sasa hivi wafugaji, baada ya siku ile tulikuwa na zaidi ya watu 1000. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi, kesho yake watu walipanda mabasi wakwenda Kigoma, wakwenda kule kanda ya Ziwa Geita, Sumbawanga, Kwenda kule Tunduru wapi, watu wameondoka. Lakini kuna wahuni huko mjini hapa, ndio kazi yao kuandika andika na kutafuta nyewe waandishi wa habari, habari za hapa na pale. Sasa hao wengine ambao wanatukana mpaka mamlaka za juu, mamlaka za juu zitachukuliwa zaidi. Na sio hawa tu, hata mimi walijaribu kuniteka. Imekuja Subaru ikaniblock usiku saa 6 wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Dereva wangu akaniambia bana, tumeshatekwa. Nikamwambia ngoja tusubiri tuone watafanya nini. Hawakushuka kwenye gari. Na wangeshuka wangeona moto kwamba wanaume wapo. Sisi tumeoga maji saa 12 bana. Kwa hiyo sisi hatuogopi chochote. Na unaona hizi sura ni watu ambao wako kikazi zaidi. Sisi tunataka kuhudumia wafugaji na si vinginevyo. Sisi hatuko kwenye migogoro. Na hii migogoro anayeendesha ni mtu mmoja tu. Huyu inaonekana alipewa pesa na mtu ambaye alikuwa ni mgombea na ameshinda, na yeye mimi nafikiri mpelekeni salamu. Achana na hiyo kitu, itamgharimu vibaya sana. Hiyo uchaguzi uliofanyika na ni sawa na mto ulioleta maji na mchanga mengi. Mtu ukileta maji huwezi kukutana na maji yaliyokuja, maana mamba zinatangulia, magogo, mchanga. Kwa hiyo ukienda mbele utapitia, utafukiwa. Kwa hiyo kitu ni tsunami, hata kama wangesema turudie leo uchaguzi. Sasa kwa mfano mimi mwenyekiti nilipata kura 375. Yeye akapata kura 145. Utofauti wa kura 230, utashinda kweli? Kama sio maneno, na alikuwa anatoa laki na hamsini hamsini. Mimi sijatoa hata 1000. Watu walikuwa pale, mimi sijatoa hata 1000. Mimi niliwaambia mimi nitaomba kura, kama nikishindwa ninaenda. Lakini mtu anasema mimi na degree mbili nini? Ng'ombe zinaendana na degree, ng'ombe zinachungwa kwa degree. Mimi nilichelewa kusoma kwa ajili ya ng'ombe. Mimi ni mfugaji bwana, nimezaliwa kwenye ng'ombe na nimekulia kwenye ng'ombe, nimeoa kwa ajili ya ng'ombe na si vinginevyo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.